Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyuta 149 nyuta 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.
Michango yote hiyo haijasikika chama kimechanga kiasi gani. Ni kweli sijataja kwa sababu kila kinachomisi kitatolewa na chama. Labda niwaambie tu, nimewasomea hapa gharama za matibabu ziko milioni 400 na kitu. Pesa ambazo zimeshachangwa kuanzia vyanzo vyote ziko labda shilingi milioni 280. Na hapo nimesema ni gharama za matibabu tu. Sijaingiza za ndege, sijaingiza za nini, za malazi, za gharama nyingine za kutunza mgonjwa na vitu kama hivyo nje ya hospitali. Ndio sababu chama hakijataja kimetoa shilingi ngapi, kwa sababu kila gap inayopatikana inazibwa na chama. Na mpaka sasa hivi gap inayopatikana chama labda kimeshachangia almost 40% ya gharama ya matibabu. Na bado tunaendelea. Na chama vile vile msisahau ni wanachama. Chama ni nani? Kama wabunge wamechangia, wabunge ni chama. Hii milioni si ngapi imechangwa kwenda CRDB, hawa ni wanachama. Utasikia labda ni Chadema labda Dodoma, Chadema Iringa, Chadema Moshi, Chadema Arusha. Hao wote ni wanachadema na wasio wanachadema. Kwa hiyo jamani, chama ni ndio hiki. Hii michango yote ni ya chama. Michango ambayo imetoka nje ya chama ni michango michache sana. Ipo, sikatai. Kama wabunge wa vyama vingine wametuchangia, ni nje ya chama. Wako wananchi ambao sio wanachadema wametuchangia. Lakini naweza nikasema 80-90% ya michango yote iliyokusanywa imetokana na watu ambao ni wanachama wa Chadema pamoja na viongozi wote. Kila mmoja kwa upande wake amechangia. Niwashukuru sana. Sina hakika kama nimejibu maswali yote. Lakini asanteni sana. Tuendelee kushirikiana. Tuombeane Mungu. Lakini kuna swali liliulizwa na Yamola, nafikiri kwamba labda hivi nilirudia jambo hili. Ilikuwa kidogo nilisahau hilo. Ndugu zangu, nimesema kuna right of privacy. Haki ya mtu. Hiyo huwezi ukaiondoa. Sio tu mila yetu Waswahili wa Tanzania ama wa Afrika. Hiyo ni haki hata kitaaluma inajulikana. Unaweza ukamsemea mtu wakati yuko mahututi. Huwezi kumsemea mtu mwenye akili zake timamu. Chama tulijipa jukumu hilo la kumsemea Lissu kila jambo na kuzuia kila jambo wakati alikuwa katika critical condition. Lakini ameshaimarika vya kutosha. Anajitambua vizuri. Tulijaribu kucontrol situation wakati kuna panic. Na mimi kama mwenyekiti nilijienda frontline kabisa na makamanda wenzangu wakinisaidia. Huo wajibu tumeutekeleza kwa msaada wenu, tunamshukuru Mungu. Lakini lama tukubali sasa mgonjwa wetu ameshaimarika. Wala sio siri. Na tutaanza kutoa picha zake, mtaanza kuziona picha zake. Kuanzia leo mtaanza kuona picha za Lissu. Zile ambazo tutataka zitaonekana ni salama za kutoa, tutatoa. Ili muelewe maneno anayozungumza Mbowe yatapata ushahidi. Lakini kwa mwezi mzima na nusu tulikataa kutoa picha yoyote. Mlikuwa mnaona picha za watu walioko nje ya hospitali, lakini hamkuwahi kuona picha ya Lissu. Kama imetoka picha ya Lissu mahali kabla ya tamko langu la leo, hiyo picha imetengenezwa. Ila leo ninavyozungumza hivi, tutaanza kurusha picha kwenye mitandao, zile ambazo zitawatia moyo wa Tanzania waone kweli hali ya Lissu. Na muda mfupi ujao, tegeni masikio, mtamsikia kwa sauti.
Kwa niseme tu kwamba tumefanya, naomba utulivu. Mtamsikia kwa sauti yake na mtaiona video yake. Lazima sasa tuwape nafasi. Familia iendelee sasa kufanya maamuzi pamoja na mgonjwa mwenyewe. Na sisi tukiwa pembeni yao. Hatutawaachia eti tunasema tunawaachia kwa sababu tumemaliza jukumu la awali la kumstabilize Mheshimiwa Lissu. Hapana, tumelifanya kwa kushirikiana na familia tukiwa sisi ni kiongozi. Tunapokwenda kwenye awamu ya tatu ya rehabilitation, familia itatangulia mbele, sisi tutakuwa nyuma. Ni ushirika ule ule wenye kupeana nafasi kwa mujibu wa miiko ya kibinadamu. Sawa jamani? Niliwaambia tusiingie mpaka uvunguni. Na hili liko kwa mtu yeyote. La mwisho nilizungumze kwamba tunajua bado baadhi yetu wako hatarini. Na kuna wengine tunaitwa viherehere. Kuna ambao tunaitwa viherehere huko kwa wahusika. Kwamba sisi tunajifanya wajanja sana. Yaani kumpigania Lissu, Chadema amekuwa viherehere. Tunajua kuna nini kinapangwa. Niseme hatutarudi nyuma. Hatutamuogopa yeyote. Na wala hatutaukiri umauti. Hatuko tayari kufa. Kama wanakusudia kuua, sisi hatuko tayari kufa. Hatutaukiri umauti. Tutaupinga, tutaukataa kwa nguvu zote za sala na mikakati. Haitaturudisha nyuma kwa hatua yoyote ile. Pamoja na kuitambua hiyo hatari iliyopo, lakini hatuko tayari kusema tuko tayari kufa. Hatuko tayari kufa. Tutaupinga huo umauti. Kwa sababu ulimi ukisema ukauhubiri umauti, unaukaribisha umauti. Lakini haitatuondoa katika azma yetu ya kuipigania haki, kweli na ustawi katika taifa letu. Asanteni, Mungu awabariki.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyuta 149 nyuta 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.